Wito, kusudi, uongozi, maono ni maneno yanayowachanganya watu wengi. Msingi uko wapi? Msingi upo kwenye kusudi. Kusudi ndio kila kitu. Kusudi ndio wazo la Mungu la kukuweka wewe duniani. Sasa wakati unalitumikia kusudi, ndipo ambapo kuna vitu vitakavyokuwezesha kusudi lako kuwa hai. Na katika hivyo vitu kimojawapo ndo tunaita wito. Vingine vinaitwa maono, vingine vinaitwa uwezo wa uongozi. Vyote hivi, wito, uongozi, maono, vinatumika kuelekea kwenye kusudi. Maanake kusudi ndio kitu ambacho kiko cha kwanza. Lakini katika hayo, wito ni kama ofisi ambayo unaitumia kulitimiza lile kusudi. Maana yake wito ni kama sehemu yako unayoitumia kufanya biashara ya kusudi. Ninapozungumza biashara, ninapozungumza ofisi, simaanishi hii physical office. Sio kama labda wewe unajihusisha labda na biashara fulani. Let's say Majaliwa Padi anahusika na ofisi za printing na stationery, kwamba ndo hiyo nazungumza. Hapana, hapana. Ninachokizungumza hapo ni kwamba ni kitu gani ambacho unaona ukikifanya kinakupelekea kulitimiza kusudi. Ngoja nitafsiri kwa namna rahisi. Biblia inasema aliwapa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu na wachungaji, wengine kuwa wainjilisti, kusudi kazi ya huduma itendeke. Kwa hiyo tuna mtu ambaye ana wito wa kichungaji, hiyo ni ofisi. Tuna mtu ambaye ana wito wa uinjilisti, ana wito wa utume, ni aposto. Hiyo ni ofisi ambayo anaitumia ili atimize kusudi. Na hilo kusudi ni nini? Ni kazi ya huduma. Kazi ya huduma gani? Kuwakamilisha watakatifu. Kwa hiyo kusudi ni kuwakamilisha watakatifu, lakini atafanya hiyo huduma kwenye ofisi yake. Kwa maana yake naposema office ni kama hii inayoifanya. Majaliwa Padi ni mwalimu wa uongozi, ni kiongozi. Kwa maana hii ndio ofisi ambayo mimi natakiwa kuifanya ili kulitimiza kusudi la kile ninachokifanya. Kwa hiyo nikiwa ninafanya hivi, niko ofisini, niko na practice life, real life, niko naishi kwenye ramani ambayo Mungu alinitia kuifanya.